Wewe utaketi pale, mwalimu wangu karibu, msomaji wangu utaketi kwa kiti chako, alafu tutaanza. Kwa maana wewe ndio ambaye umetoka.
Nafikiri hii meza itakuwa hapa.
Naam, asante sana.
Naomba tuchukue hii meza. Tuweke hapa. Hapo. Alafu hii kiti nafikiri itakuwa hapa. Na hiyo ingine itakuwa hapo. Hapo iko sawa. Nataka vile itachukua viti zote.
Asante sana. Hapa sasa inaitwa kieleweke, maana kitaeleweka pande hii na pande hii. Pande gani ambao wanahubiri Mungu wa kweli? Na mwalimu wangu wa Kiislamu, furahia kabisa, tuna muda wa kutosha.
Kuna muda wa kutosha.
Kama kuna andiko ambalo halijatolewa, vitabu viko za kutosha, utauliza ni kipi, utapewa na msomaji. Msomaji yako gangari kabisa. Na mwalimu wa upande wetu wa Kristo, kiti chako kiko tayari. Naomba mtaingia na nitakukaribisha wewe ukiwa wa kwanza. Kama kuna pahali umesikia maana ndio uliyesimamisha somo la kwanza, ndio utamuuliza. Kama kuna pahali alipinda, mtaulizana kutoka hapa. Sasa tutakuwa tunachunguzana. Mwenye anapinda anaulizwa hapo hapo, anajibu. Ukiulizwa avocado, jibu avocado. Ukijibu embe, karibu sana mwalimu wangu.
Hata nafikiria msemaji atakaa pande hii, akitaka kitabu atachukua hapo nyuma.
Ndio.
Ili maneno yetu nafikiri, alafu pale tuhakikishe sauti iko sawa ili watu waweze kupata faida.
Naam. Msomaji, naomba utakaa uangalie pande hii ama kiti yako ukihitaji kitabu, mimi nitakusaidia.
Analeta tu kiti hapa tu. Kwanza wasikilizaji, tumekuwa na mada tulikuwa tunajadili inayohusiana na Mungu wa kweli ni yupi, na imefika mahali ambapo sasa tunasema ni kukuru kakara, yaani kieleweke, bichi na bifu, ijulikane ni nani. Na nafikiri tutaweza kutoa sauti kama vile Mungu anatujalia, maana tunapata ya kwamba tunapotumia kipaza sauti kunakuwa na eko, maana tuko ndani ya nyumba. Hiyo ndio sababu kubwa imesababisha tuweze kuwa na hitilafu ya kimitambo, lakini Mungu atatujalia tunapokuwa tukiendelea, tutaweza kupata mahali pazuri kwa ajili ya mjadala, kama vile nimeona wengi wanauliza. Hapa tuko na Musa ambaye anatetea dini ya Kiislamu, ambaye anasimama kidete akidai Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa kweli. Na mimi kama Francis Dasha ninatetea nikisema Mungu wa Biblia ni Mungu wa kweli. Sasa imefika mahali ya kwamba kila mtu atasoma kitabu chake. Musa, chukua Qur'ani. Chukua Qur'ani. Na mimi niko hapa na Biblia. Niko hapa na Biblia. Maana kwa muda mwingi tumekuwa tukifanya mjadala na watu mpe hiyo farsi. Mara mingi tumekuwa tukifanya mjadala na tunamalizia watu kukosa kuelewa ni nini kilikuwa kinaendelea. Lakini kwa leo tutaweza kuulizana maswali na kila mtu aweze kujibu yule mwingine kama vile ambavyo ameulizwa. Sasa Musa, mimi niko na swali kwako kwa ajili ya Mungu wa Qur'ani. Mungu wa Qur'ani, kitu ya kwanza, ana mtume ambaye anaitwa Muhammad, ambaye alikuwa anamteremshia wahai, yaani ufunuo. Kwa hivyo maneno ya Muhammad ni maneno ya Allah mwenyewe. Hawezi ukasema ya kwamba haya maneno ya Muhammad si maneno ya Allah, ama haya maneno ya Allah Muhammad hajatamka, kwa sababu Allah mwenyewe Muhammad hajawahi kumuona na macho. Allah mwenyewe hajawahi kuonekana duniani, lakini yeye huwa anatuma malaika ili amletee Muhammad maneno yake. Allah na maneno yake anapeana, alafu Muhammad anapewa. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani nimesoma nikapata ya kwamba Qur'ani haitoshi kwa ajili ya kuweza kuthibitisha kile ambaye watu wanahitaji. Hebu soma Qur'ani 16:43. Msomaji atatusomea tu, nilikuwa sikutaka aende huko nyuma maana sauti yake inaweza kosa kufika kwa wasikilizaji, hata anaweza kuja akalia hapo.
Bora tu kitabu ambayo inahitajika atakuwa anapewa msomaji anasoma. 16:43 Qur'ani. Soma. 16:43 kitabu cha Qur'ani. Na tatu Qur'ani.
16:43. Nasi hatukuwapeleka kwa mitume, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Ehe. Kuwa mitume. Ehe. Ehe.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa ninyi hamjui.
Ikiwa basi. Kwa hivyo Musa, kwa mujibu wa andiko hilo,
Kana chini.
kwa mujibu wa andiko hiyo ya Qur'ani ni ya kwamba kuna vitabu vingine ambavyo wahusika ndio wanajua mambo mengine ambayo hamjui na mnahitajika muwaulize. Hiyo ni pointi ya kwanza. Nafikiri nitatumia andiko lingine la pili alafu ndio niulize swali. Saidia kitabu kinaitwa 42:10 Qur'ani. Alafu nisaidie ukweli mwaminifu ndio niweze kuuliza swali yangu.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Ndiyo. Ndiyo. Basi. Nafikiri Musa hata wakati amesikia nimechukua kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu, ni ya kwamba ni kana kwamba ameweza kuwa na wasiwasi. Amekuwa na wasiwasi kwa sababu kitu ya kwanza amejua ya kwamba maneno yatakayotolewa hapa ina uwezekano mkubwa akawa na wasiwasi nayo. Nataka niweze kuuliza swali katika Ukweli Mwaminifu kitabu cha kwanza na cha pili. Kitabu cha kwanza na cha pili, hadithi ya ngapi? Hadithi ya 831. Musa, sikiliza. Hadithi ya 831 katika Ukweli Mwaminifu, kitabu ya tatu na ya nne, ukurasa ni wa 51. Haya, Musa, sikiliza swali yangu. Muhammad anaelezea jinsi alivyopelekwa katika safari ya Miraji, ambaye hii safari ya Miraji Waislamu wote wanaamini ya kwamba alikuwa amepelekwa katika mbingu ya saba. Sasa katika hii mbingu ya saba Muhammad anaelezea ni nini na nini aliyekipata kule. Na kwa mujibu wa Waislamu katika hiyo mbingu ya saba ina maana ya kwamba alipelekwa kwa Mungu. Mbingu ya saba. Nasema hivi, na niliposhukuriwa safari ya Miraji. Kwa hivyo hii ni safari ya Miraji tunaelezewa. Nikawapitia nikawaona watu wanakucha ya shaba. Kwa hivyo aliona watu ambao wako na kusha ya shaba wakijikwaruza nyuso zao na vifua vyao. Wako na kusha ya shaba wanajikwaruza uso na vifua vyao. Nikasema, ewe Jibril, ni nani hawa? Muhammad akauliza, hawa ni akina nani? Akasema, hawa ndio wale ambao wanaokula nyama za watu na kutoa aibu za watu. Sasa mimi nataka niulize Musa, huyu Mungu wenu ambaye alipeleka Muhammad katika safari ya Miraji, na huko safari ya Miraji Muhammad akapatana na viumbe ama watu ambao viumbe ambao wanakula watu. Ninataka uniambie hawa watu ambao wanakula watu wanapatikana kwa Mungu wa kweli ama huko Muhammad alienda kwenye watu wanakula watu ni wapi katika hiyo safari ya Miraji? Karibu Musa kwa ajili ya jibu.
Na kukaribisha mwalimu wangu wa upande wa pili. Swali limeulizwa, naomba utajibu kulingana na swali. Tuelewe safari ya mtume ilikuwa ni safari ipi hii. Karibu sana, tumia muda wako na kupea dakika 5 za kujibu swali.
Naam. Swali ameuliza huyu bwana Mkristo kwamba mtume alipopeleka kwenye mbingu ya saba aliona
Niko mbali. Nataka niweze kurudia swali yangu. Hata nafikiri kila mtu akiuliza swali atakuwa anakuja kujibia hapa, maana watu hawapati sauti mzuri, lakini ukisimama hapa watu watasikia vizuri.
Mbele ya
Hapa hapa. Unaweza simama hapa mbele ama usimame hapa kama hutaki kuonekana, unaweza simama hapa. Ni ya kwamba swali ambaye tunauliza, nauliza Mwalimu Musa, Muhammad anaelezea safari ya Miraji ambayo Waislamu wote wanaamini ya kwamba ni sehemu ya ama ni safari ambayo Muhammad alipelekwa katika mbingu ya saba. Lakini alipofika kule alipatana na viumbe ambao wanakula watu. Sasa tunaomba Muislamu atuambie huku Muhammad alienda akapata watu wanakula watu ama viumbe wanakula watu, ni sehemu gani hii? Ni kwa Mungu wa kweli ama huko ni wapi ambao kuna viumbe wanakula watu? Karibu Musa uweze kutujibia hapa hiyo swali.
Naam, jibu
simamia hapa peke. Sawa, hapo sawa.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Swali la huyu Bwana Francis ni swali ambalo mimi naweza jibu ni kulingana na hata kitabu chake tu, kwa sababu hata anaamini kitabu chake ni cha huyu Mungu wa kweli. Na katika nguzo katika Uislamu umejengwa kwenye nguzo tano. Nguzo tano ndizo zinajenga Uislamu, na nguzo zenyewe ndizo hizi. Nguzo ya kwanza ni inaitwa shahada, ya pili inaitwa sala, ya tatu inaitwa zaka, ya nne inaitwa yani saumu ama mafungo, alafu ya tano inaitwa hija. Na mbali na nguzo tano za Uislamu kuna vile vile nguzo sita, na sitasaja hizo nguzo sita zote, lakini miongoni mwa nguzo sita ni kuna nguzo ambayo inaitwa kadar. Kadar ni kuamini, yani uwezo Mwenyezi Mungu, yani uwezo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aidha uzuri unatoka kutoka kwake ama ubaya vile vile unatoka kwake. Na hebu tuangalie kitabu hizo hivyo viumbe alivyoviona vilikuwa kwa Mwenyezi Mungu kweli. Huyu Mungu ambaye mwenye kuumba mbingu na nchi, na siwezi pinga kwa sababu ni hadithi imesema, ni hadithi ambayo ni sahihi na inakubalika katika imani ya Kiislamu. Na kitabu chake vile vile kina sadiki maneno kama hayo. Hebu nisomee katika kitabu cha Maombolezo, Biblia hiyo hiyo tu.
Maombolezo.
Naam.
Haya, Maombolezo. Aha, Maombolezo ngapi?
5 kwa aya ya 38 kama sikosei.
Inasema hivi 5 aya ngapi?
38 kama sikosei, nafikiri ni hiyo.
38 itafika kweli?
Ama 33.
Haifiki 30.
Maombolezo. Umesema Maombolezo.
Maombolezo sura ya 5 inafika 22.
Basi 23 iko.
Inafika 22.
Imefika 22. Aya 3, hebu angalia 3.
3 inafika 60 huko.
Hebu angalia 38 inasemaje?
38 ndio inasema hivi: Je,
Hebu ndio sasa hivi.
katika kinywa chake aliye juu
Katika kinywa chake, yani Maombolezo 3:38, katika kinywa chake aliye juu
hayatoki maovu na mema?
hayatoki maovu na mema. Naam, ndio hapo ndipo nimejenga yani jibu langu kwamba jibu langu linapatikana hapo tu kulingana na bwana ameuliza swali. Katika nguzo za imani kuna nguzo sita katika imani ya Kiislamu, nguzo sita. Miongoni mwazo ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kwake kunatoka ubaya na vile kwake kunatoka uzuri. Sasa swali liko hapo kwamba je, katika kinywa chake hayatoki mema na mabaya? Sasa ndiposa hadithi kama hiyo pia inapelekana aya kama hiyo kwamba hata kwa Mwenyezi Mungu vile vile, yani vitu kama hivyo vile kwako. Nafikiri kwa hayo machache arudi labda kama nimejibu.
Ni vizuri mtu aweze kusema ukweli, ni ya kwamba mimi nimejibiwa na Musa, na Musa vile amenijibu. Kwanza, kitu ya kwanza hajaweza kupata jawabu kwenye Qur'ani. Ameweza kutumia jibu yake, ameweza kujengea hoja kwa Biblia, ingawa Mungu wa Biblia ya kwanza sikumuuliza habari zake. Asanti Musa kwa sababu umejibu ya kwamba kwenye Muhammad alienda katika safari ya Miraji alipata viumbe ambao wanakula watu wako huko. Asanti sana Musa, ubarikiwe. Nafikiri unaweza kunikauliza swali mimi pia, maana umenijibu. Asante, ubarikiwe Musa. Unaweza uliza pale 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 hapo hapo. Hapo ndio tunasimama tunauliza swali.
Hapo. Uliza tu ukiangalia kamera.
Nimesimama hapo mwenyekiti hapa.
Uliza tu hapo hapo kwa sawa.
Hapo hapo.
Naam, swali ambalo naweza uliza Ukristo ama Wakristo ulimwengu mzima, si kama wataweza kujibu, lakini kuna bwana ambaye amesimamia Ukristo katika ukumbi huu ambaye tunajadiliana naye, na ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima nyinyi Waislamu vile vile na wasiokuwa Waislamu vile vile mnaniona, mnanisikiza vizuri. Sisi, mimi nikiwa Muislamu na nyinyi vile vile ambao ni Waislamu, sisi sote tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa, hana sifa ya kuitwa mtu. Lakini Biblia ya Wakristo inamtaja Mungu kama ni mtu. Je, ni kweli? Na nisomewe hebu katika Kutoka 15:3. Inasema, hebu nisomee msomaji. Kutoka 15:3 inasemaje? Na nataka nijibiwe hilo swali.
Inasema
Inasema
Bwana ni mtu wa vita,
Bwana ni mtu wa vita,
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake. Sasa nauliza mwalimu wa Kikristo Bwana Francis Ndacha aeleze ulimwengu kwamba Mungu wao kwanza ni mtu na ni mtu wa vita. Ni kweli Mungu wenu ni mtu na ni mtu wa vita? Ndilo swali langu.
Asante sana kwa sababu swali ameuliza na akauliza kwa mujibu wa aya vile ilivyo, ni ya kwamba kitu ya kwanza Biblia imesema ya kwamba Mungu ni mtu wa vita, na ni kweli, lakini Mungu hawezi kuwa mtu wa saburi gani? 19:23 Hesabu. Ni mtu wa vita, lakini si mtu wa kusema uongo. Hapana. Alafu nataka nikusomee kwanza, hata Allah mwenyewe anathibitisha ya kwamba mimi ni mtu na ninafanana na Adam. Nakusomea tu saa hii.
23:19 Hesabu, naye inasema hivi:
Ndio. Nasemaje?
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndio. Wala si mwanadamu afanyeje?
Ajute.
Basi kitu ya kwanza Musa, mimi siwezi nikakataa andiko ambalo limesema Mungu ni mtu wa vita, ni kweli. Lakini Mungu si mtu aseme uongo. Lakini ana sifa mtu ambaye ni wa vita, lakini ana sifa ya mtu mwenye kuongea uongo. Sasa kwa sababu wewe hauna sifa ya Mungu wao kuwa mtu, hebu niweze kukusomea kitabu cha Qur'ani. Qur'ani inaitwa Noble Qur'ani. Noble Qur'ani 5 5 586 kidogo, wacha nikuangalilie hapa. Anasema Allah anasema alimuumba Adam kwa mfano wake. Wacha niweze kuitoa kwa dakika zangu.
Na dakika 5.
Niko na dakika zangu 5 4 40 na Allah alimuumba mtu kwa mfano wa Adam, ameumba kwa Adam kwa mfano wake. Allah ameumba Adam kwa mfano wake. Musa, leo utasikia mpya hujawahi sikia. Hii najua itakuwa mpya kwako.
Hii najua itakuwa mpya kwako.
Amefilisika, imepotea jamani.
Kidogo tu nitalipata tu hapa saa hii ndugu yangu Musa, usiwe na wasiwasi. Tano. Niko katika ine, ninataka tano.
Ni uwanja wa vita jamani. Uwanja wa vita. Anaangalia ala zenu sasa. Yaani vyombo vyenu.
Kitu ya kwanza mimi nafikiri swali yako nisha kujibu. Kile ambaye natafuta tu ni ogezeo. Si ati ya kwamba iko katika jibu, ni ya ogezeo ya kukuonyesha ya kwamba hiyo hoja si hoja ya msingi, kwa sababu kwako unaamini ya kwamba nafasi utapewa Musa, uko na nafasi ya kurudi.
Ongezeo. Ongezeo. Wacha nirudi mara pili.
Mimi niko dakika zangu tano nikimalizia, wewe uko na zako zingine tatu za kuweza kurudi.
Bado tatu, bado mbili. Bado mbili.
Tuangalie kwenye uwanja wa vita bwana, kando.
Bado mbili.
Haya, 5:86 inasema hivi: Allah created Adam in his image 80 cubit inch. Kwa hivyo Allah amemuumba Adam kwa cubit ama ni wa fiti 10 na anafanana na Allah. Kwa hivyo Allah anafanana na Adam, urefu wake ni fiti 80. Sasa wewe kama Allah anatoshana na Adam fiti moja, atakuwa nani kama si mtu? Na Adam alikuwa nani kama hakuwa mtu? Maana Allah nakiri ya kwamba amemuumba Adam kwa mfano wake mpaka vile wanatoshana. Hiyo ndio nilikuwa nakutafutia.
Haya. Asante sana walimu wangu, naona tunaendelea vizuri na najua sauti iko safi, wasikilizaji wanatupata vizuri katika njia iliyo nzuri. Na walimu wangu, kuna maswali ambayo yanaulizana na bado yanajibiwa. Mwalimu wa kwanza ameulizwa swali, Muhammad alienda wapi alipopata viumbe wenye kunywa damu za watu? Na amekiri, amesema hakika hiyo hadithi ni ya kweli, anakubali hadithi jinsi imesema. Kwa hakika kuna safari ya Alhaji ambayo mtume wake alienda akakutana na viumbe wanaokunywa damu ya watu wenye kucha za shaba. Swali la pili ameuliza ambalo pia ameuliza Mungu ni mtu wa vita. Ameweza kuthibitishiwa ya kwamba hakika Mungu ni mtu wa vita, hata katika kitabu chake Mungu wake amefananishwa na mtu. Naomba swali rudi upande wako, kama kuna swali mwalimu wa pili, naona unainua mkono na ukaribisha uje uulize swali. Na
Anasema kama nimejibu, alafu mimi niinuke nimuulize swali ya pili, na yeye aniulize tena.
dakika 3 utauliza swali, na kama uliuliza embe ukajibiwa avocado bado unaweka sawa. Lakini naona unatingisha kichwa barabara kabisa. Hapo ubatizo ni hapa mbele tu. Karibu, muda wako dakika 3.
Na ulimwengu sasa mnamuona mwalimu wenu ambaye mtegemeo kwenu amefilisika kwa sababu Adam kuumbwa in Allah's image.
Niangalie sawa.
Adam kuumbwa kwa Allah's image si kwamba Allah yani anafanana na yule. Hii huu mfano ambao unakusudiwa hapo, hata huu mfano unamaanisha kwamba kile kiumbe alichomuumba yule Allah ambaye ni Adam, hakuna mwingine ambaye anaweza fanya hivyo. Maana yake ndio mfano wake. Huo ndio mfano ambao unakusudiwa hapo. Japo kuna aya ndani ya Qur'ani kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho ndani ya Qur'ani, Suratul Fatiha mpaka Suratul Alhamdu mpaka Suratul Nas, kwamba Allah ni mtu. Japo Biblia yao inasema kwamba Mungu ni mtu wa vita. Sasa je amejitetea na aya katika 19:23 kitabu cha Hesabu kwamba Mungu si mtu aseme uongo. Lakini mimi Musa nataka kuthibitishia ulimwengu kwamba Mungu wa Wakristo ni Mungu wa uongo. Nina aya sufufu, aya nyingi ambazo ndani ya Biblia, lakini muda ndio mchache.
Ambazo zinaeleza kwamba Mungu wa Wakristo ni muongo, na kwa sababu yeye ni muongo, si mimi nasononeka hata kukubali hata inchi moja, hata dira moja kwa kukubali huu Kristo. Maana Mungu wao ni mtu na ni mtu wa uongo. Usahihi kamili ni 37:15, kitabu cha gani? Kitabu cha Isaya. Nisomewe. Mungu huyu wenu kwanza ni mtu wa uongo, anadanganya watu. Na soma tu 37:15 Isaya, msomaji nisomee.
37.
37:15 kitabu ni cha Isaya.
Anasema Hezekia akamwambia Bwana,
Hezekia akamwambia,
Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ndio wewe
Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, lakini yeye anaona kwamba haya inanipiga chenga, haijanipiga chenga. Hiyo inaeleza kwamba Mungu wa mbingu na huyu ndiye aliumba mbingu na nchi. Na kama yeye ndiye aliumba mbingu na nchi, ni muone nilikuwa namwekea mtaro anashaingia anacheka hapo. 4:10 kitabu cha Yeremia. Soma soma usikie.
4:10.
Nilikuwa namwekea tu mtaro ile aingie, unajua mtu kipofu anawekea mtaro na anaingia tu. Hebu soma soma soma.
4
Nehemia 4:10 inasemaje? Yeremia 4:10 inasemaje?
inasema hivi, Yeremia 4:10 inasema, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu,
Inasemaje? Hakika umedanganya sana watu wa Israeli.
umewadanganya sana watu hawa
Umewadanganya sana watu hawa. Mungu nani amewadanganya sana watu hawa?
na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsini za watu.
Na Yerusalemu ukasema nini? Ni kweli. Kwa hivyo Mungu wa Kristo ni Mungu wa uongo, na ndio sababu Biblia inataja kwamba ni mtu wa vita. Sababu swali langu alikuwa limejibiwa, nimerudi mara nyingine, lakini sababu kama na jambo jingine, hoja nyingine, arudi anisikie vile nasema.
Naomba mwalimu wangu wa upande wa pili, manake Muislamu bado anasema anahitaji ajibiwe tena, nitakuongezea dakika 3 za kumweka sawa ili aweze kuelewa. Lakini kwa msikilizaji najua kama jibu limejibiwa umeelewa, umesikia. Lakini mwalimu wangu atakurudisha dakika 3 umfundishe tena kisha umuulize swali. Ndio pia kuna maswali ya wasikilizaji ambayo wanauliza, pia ni vizuri pia nayo yataweza kujibiwa.
Okay.
Asante sana mwalimu.
Asante sana. Kitu ya kwanza, Musa ameweza kutumia Biblia kwa ajili ya kusema Mungu wa Biblia ndiye muumbaji. Mungu akubariki kwa sababu ya hiyo. Ya pili, ukaja ukasoma 4:10 Yeremia, ya kwamba Yeremia anamwambia Mungu umewadanganya watu hawa. Si Mungu anasema Yeremia, anaambia Yeremia, mimi Mungu nimedanganya watu hawa. Lakini Yeremia wakati aliona upanga umekuja, badala ya kile ambaye Mungu alikuwa amewaambia watapata, ndio Yeremia anamwambia Mungu umewadanganya. Kwa nini? Ukisoma hiyo 4 mstari wa 14 utapata ya kwamba kwa maajili ya matendo yao ndio upanga uliwakujia. Maana hawakuweza kutubu dhambi zao, hawakutengeneza njia zao, ndiyo sababu upanga ukaja badala ya amani. Kwa hivyo Mungu alileta kile ambayo walihitaji, lakini Yeremia ndiye anasema ya kwamba Mungu amewadanganya kwa sababu alifikiria kutakuja amani, upanga ukaja. Kwa sababu gani? Naomba unisomee hiyo Yeremia 10 mstari wake wa 14. Amechukua Biblia huko. Ndio huyo anafanya mazoezi kwa uwanja wa vita. Soma hiyo.
Yeremia 4:10
Yeah.
anasema hivi, 4:10
Nasemaje? 4:14 ama 18 soma.
18, njia yako na matendo yako yamekupatia haya.
Ndio.
Huu ndio uovu wako, kwa maana ni uchungu hakika unafikiria hata moyo wako.
Unaona sasa hapa Mungu anajibu, anasema ya kwamba kwa sababu ya matendo yako ndiyo yamekupea haya. Mungu alikuwa amewaahidia amani, lakini matendo yao ikawapa upanga. Yeremia anasema umewadanganya, lakini Mungu hajawadanganya. Kama wangetii Wangepata amani, lakini matendo yao ndio ikaweza kuwapea kitu ambaye kinaitwa upanga. Sasa mimi hapa niko na Qur'ani, ambaye Qur'ani hii ndio nataka niweze kuulizia swali ndani yake. Wacha niweze kuuliza swali. Wacha niweze kuuliza swali ndani ya Qur'ani. Alafu ninajua ya kwamba ndugu yangu Musa akijibu hii swali, nafikiri ya kwamba leo mimi nitakuwa na yeye kwa msikiti. Wacha niweze kuenda pale katika aya yangu ambaye nataka kuijegea swali. Ambaye nataka kuijegea swali. Swali yangu nataka niweze kuijegea kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani. Na hii Musa namwahidia hii Musa akijibu na atumie ukweli kwa kuijibu, si atumie ujanja wake ambao amezoea.
Uongo wa Mungu bado hujajibu, nataka bado narudia.
Gani hiyo? Mimi nafikiri nimejibu swali yako kulingana na vile umeuliza, na mimi nataka uweze kunijibu kulingana na vile nitakavyoweza kuuliza. Vile nitakavyoweza kuuliza, ninaomba pia na mimi uweze kunipa jibu. Kwanza nipe 5:90. Kitu ya kwanza. Nipe 5:90 Qur'ani, Farsi.
5:90 kitabu ni cha Qur'ani, na inasema hivi:
Ndiyo. Ndiyo.
enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote hayo ni uchafu, ni katika kazi ya Shetani.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Aya Musa, hapo si Biblia wala divai wala mfinyo, hapo hakuna. Hapo kile kiko hapo ni ulevi. Si mfinyo, si divai, ni kitu inaitwa ulevi. Ulevi ni katika kazi ya shetani. Na kwa sababu ulevi ni katika kazi ya shetani, nipe 47:15 Qur'ani. Iwe ina shukari, iwe ni tamu, iwe ni kali, bora ni ulevi. Sikusema ati kwamba hii ni mtamu, hata kama ni tamu ni ulevi, watu wanalewa. Na ulevi ni katika kazi ya shetani, iwe tamu iwe kali. Soma andiko.
47
Ndiyo. 15.
inasema 47:15 inasema hivi: mfano wa pepo walioandaliwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao.
Ndiyo. Itakuwa ehe. Ndiyo. Ehe. Basi hapa kuna ulevi, lakini kile ambaye ulevi hii iko naye uko na ladha, lakini ni ulevi, lakini uko na ladha. Na ulevi kwa mujibu wa Qur'ani ni kazi ya shetani. Sasa hii kazi ya shetani ambaye ni ulevi inapatikanaje kwa Allah? Allah ndiye shetani ama kama Allah si shetani, kwa nini ana vifaa ama ako na vitu ya shetani? Maana ulevi ni ya shetani. Inapatikanaje ulevi kwa Allah na Allah wewe unasema si shetani? Sisi tunasema Allah ni shetani kwa sababu yeye ana vitu vya shetani. Nini? Ulevi. Sasa mimi naomba ukuje, sijauliza Biblia na sijauliza sijui gazeti, nimeuliza ndani ya Qur'ani.
Kwa nini Allah ana mali ya shetani ambaye ni ulevi? Allah ndiye shetani. Karibu.
Angalia pande hii. Ongea ukiwa umeangalia simu. Angalia nyuma kidogo.
Naam, ala si shetani. Haya aliyosoma Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba tujiepushe yani na ulevi. Sasa unajua kuna maneno ambayo hayana msingi. Manake tukiangalia Mungu wao vile vile, kuna wakati mmoja, sijui tusome ama tusome, unaelewa, katika Yohana alikuwa Galilaya pale akaundia watu pombe, yani watu wakanywa. Sasa huyu sasa unajua, sasa unauliza swali ambalo uko nalo jibu tayari. Kwa hivyo naam, kuna ulevi ambao unatajwa katika Qur'ani. Hebu somea katika tafsiri ya Farsi. Farsi umebeba. 47 47 15 inasemaje?
Mfano wa pepo walioandaliwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyofunda
Ndio. Imo mito ya maji, maji yasiyovuja, yani maji ambayo hayana harufu mbaya.
na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake,
Yaani mito ya maziwa ambayo maziwa yake hayaharibiki.
na mito ya ulevi,
Na mito ya ulevi wewe.
mito ya ulevi
Ndio ule mito ya ulevi.
wenye ladha kwa wanywao.
Na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao.
Yaani ladha ya ulevi, si ladha ingine, ni ladha ya ulevi kwa wanywao. Wamezoea kunywa kileo, kwa hivyo lazima wanywe ladha ile ya ulevi, si maziwa, si ladha ya asali,
Ndio.
Ni ladha ya ulevi, na ile ulevi ni ya shetani.
ni ladha ya ulevi.
Sasa ule ulevi ni wa shetani.
Na
Ulevi anasema, ulevi Mwenyezi Mungu anasema
ulevi amesema kule ni kazi ya shetani.
ndio.
Alafu katika hii pepo kuna ulevi.
Ndio.
Sasa hii ulevi ni ulevi tu, lakini iwe tubu, iwe ulevi, iwe ladha.
Wenye ladha. Ulevi ni ulevi wenye ladha.
Kwa hivyo ni ulevi.
9:7 Mhubiri, hebu angalia, tunarudi pale, jibu lake ndio hapo hapo tu. Jibu lake ndio.
Mhubiri 9:7.
Sasa Mungu wenu vile vile anakubali mambo kama hayo.
Kuna ulevi na kuna mvinyo. Hebu tuone inazungumzia nini.
Kimvinyo vile vile ni ulevi bwana. Maana yake 21 Methali inakataa. Lakini kuna vile imekubaliwa labda mahali pengine. Ndio hata Mungu wenu anasema kwamba katika ujana wako furahini katika, hebu soma.
Hebu tuone hapa 7:9.
9:7.
Kwa 9:7 inasema hivi: wewe nenda zako ule chakula chako kwa furaha,
Yaani kwanza huyu Mungu vile vile Biblia anakuambia kwamba ule chakula chako kwa furaha, ndio?
unywe mvinyo
Yaani unywe mvinyo ndio ule juice hakuna huyo ndio kuonesha mvinyo umekataliwa vile vile, lakini sasa Mungu anakubali hapo.
juice, unywe juice, mvinyo,
Kama vile katika 47:15 uliyosoma. Unywe nini? Unywe mvinyo. Endelea.
unywe mvinyo yako kwa moyo
Yaani unywe pombe yako, unywe pombe yako kwa moyo.
wa kuchangamka.
Ulimwengu huu ni ulimwengu unanisikiza. Hiyo ni pombe. Unywe pombe yako kwa malizia. Unywe.
Unywe, inasema unywe mvinyo yako kwa moyo
Unywe mvinyo wako kwa moyo wa kuchangamka.
wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha zikubali kazi zako.
Kwa kuwa Mungu, kwa kweli Mungu amekwisha kuzikubali kazi. Sasa siku ya kiyama Mungu atakuwa amekubali yani matendo ya waumini, yani matendo yao. Sasa watapewa yani mvinyo, yani ulevi wenye ladha. Ndio sasa unakusudiwa hapo. Si kama bado unarudi. Yani kumbe Biblia iko na majibu ya Waislamu tu.
Musa kitu ya kwanza anaendelea kusema yule anaweza akamtetea katika hoja zake ni Biblia. Ingawa Biblia anaenda anaongezea maneno ambaye kwa Biblia hakuna. Msomaji nafikiri andiko hilo amesoma katika 9:7. Kuna pombe ama mvinyo?
Kuna mvinyo, sio pombe.
Lakini wewe ukisoma mvinyo yeye anatamka po.
Pombe.
Sasa Musa unaandika Biblia yako yenye imeandikwa pombe hapo. Ile imeandikwa hapo ni mvinyo. Na mvinyo katika njia iko njia mbili, nikufundishe leo. Kuna mvinyo ambaye ni juice, maji ya mzabibu inaitwa mvinyo, ni juice. Ndio naambiwa kunywa uburudike, si kunywa ulewe. Lakini kile ambaye imelala ikachacha ndio inaitwa ulevi. Unaona eh? Sasa ile ambaye ukinywa unalewa. Sasa nyinyi katika pepo yenu mko na ulevi ambao uko na ladha. Mnakunywa ni tamu lakini mnalewa. Na ulevi ni katika kazi ya shetani. Sasa hiyo kitu ya shetani ambayo ni ulevi inapatikana kwa pepo ya Mungu wenu. Sasa mtaepukaje ya kwamba Mungu wenu sio shetani? Umeshindwa kutoka katika hiyo hoja. Imekulemea, na mtu ambaye ni mwenye kufuatilia amejua ya kwamba hiyo tayari inaitwa 90. Umeshindwa kutoka hapo. Mungu wenu ana ulevi na ulevi ni shetani. Kwa hivyo asante kwa kukubali ya kwamba Mungu wenu ana ulevi na shetani ndiye mwenye ulevi. Shukrani.
Asante sana mwalimu. Kuna swali ambalo linaulizana katika mitandao, napenda walimu mtalishughulikia ndio kila mmoja aweze kulipata vizuri. Swali ambalo linaulizwa hapa ni ya kwamba Allah ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Sasa tunaulizwa swali, Mungu anagonjeka, ndio swali linaloulizwa. Ninaomba katika aya hiyo isomwe na ielezewe vizuri.
Wacha tusome.
Kwa hakika kweli Allah ni mgonjwa?
Haya, tunasoma.
Asante.
Tunasoma ndani ya Qur'ani. Wacha tuweze kuonyesha wale ambao wanasikiliza. Hii ni kitabu cha Qur'ani. Hii ni Qur'ani ambaye ndiye tunasoma katika ukurasa wa 433. Ukurasa wa 433. Haya, ninasoma. Inaulizwa hapo eh?
Ndio. Qurani 37:89.
Inasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma na malaika walikwenda kumuona, na kwamba Allah alikuwa alitokwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu mpaka macho yake yakawa mekundu.
Ndio.
Kwa hiyo Allah ni mgonjwa wa macho. Swali unaulizwa, Mungu ana sifa ya kugonjeka macho? Maana Allah ni mgonjwa. Karibu, hiyo ni swali yako.
Haya, jibu, Mungu wako anagonjeka, nani atakayemuokoa?
Kwanza kabla sijajibu hilo swali, ulimwengu mzima mnaniona vizuri kabisa. Mvinyo Biblia yao vile vile inakataa. Kwa njia moja inakubali. Sasa Biblia ina kitabu ambacho kinachanganyikiwa kwa namna nyingine.
Angalia kwa hii.
Manake Biblia inakubali mvinyo na vile vile inakataa huu tu mvinyo, huu tu mvinyo. Hebu 21 Methali, hebu nisomee tu. Maanake mambo yafaa yaeleweke, yajulikane vizuri. Manake mvinyo, yeye anasema kwamba mvinyo ni juice, sijui nini, sijui anaona kama ni sharubati. Sijui si sharubati.
Aha, 21 inasema mvinyo hudhihaki.
Mvinyo si sharubati. Yaani mvinyo hudhihaki.
Yaani pindi unapokunywa kwa wingi una kinai, unadhihaki. Kileo sasa pombe ile.
Lakini mwalimu mtangulizi wangu alikuwa anapigia debe kwamba mvinyo ni kama sharubati. Lakini Mungu wa Biblia anasema kwamba mvinyo kwanza udhihaki na kileo ni nini?
Yake ni leo.
Kudhihaki sio kulewa, samahani.
Kudhihaki
Kudhihaki umekunywa kitu umekinai.
umekinai.
Yaani kinataka, yani nataka kutapika
Si kulewa.
Lakini udhihaki.
hata. Hiyo ndio maana ya kudhihaki.
Hiyo ni kileo hiyo.
Maliza haya, akosae kwa vitu hivyo, maliza andiko.
Sasa sikiliza.
Akosae kwa vitu, akosae kwa vitu. Maliza andiko.
Hapa pia inakataa walafi, inasema hivi, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosae kwa vitu
Sasa watu kama hao. Kule kileo huleta ugomvi kwa vitu hivyo,
Hivi tofauti.
hivi, vitu hivyo ni mtu mlafi na tena yani hana hekima.
vitu hivi. Yaani mvinyo na kileo.
Mlafi na mlevi.
Ndio hiyo sasa, mlafi na mlevi hana hekima.
Yaani akosae kwa mvinyo na kileo, yaani mtu huyo hana nini?
Hana hekima.
Mtu huyo hana hekima. Ndio sasa. Kwa hivyo mvinyo na kileo hivyo vyote vimeharamishwa kwa mujibu wa andiko. Jameni,
Haya, nafikiri ingia kwenye swali.
Haya, jibu swali sasa, maana dakika zako zinaenda.
Swali ambalo ameulizwa ni swali lipi?
Swali imeulizwa,
Ala kugonjeka,
Naam.
ala kuumwa na macho.
Ala kuumbwa na macho.
kuumwa,
Kuumwa.
Kuumwa na macho.
anaugua huyo. Naam.
Mungu ako na sifa ya kugonjeka.
Ali Aya aliyoisoma hata si aya, alisoma kwenye kitabu kingine ambacho hata si
Ni Qurani. Wale pekee wasikilizaji pale, maana hiyo ni ujanja wenu.
na usome aya, asome aya inasema ni nini, na aya ieleweke.
Na 433. Kubali nyama, kubali matumbo.
Wacha mseme mali. Asome aya jamani.
Haya, ndiyo hiyo. Wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma na malaika walikwenda kumuona, na kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu mpaka macho yake yakawa mekundu. Al-Milali wa Inhala juzuu ya kwanza ukurasa wa 144. Musa, ndiyo swali ambao umeulizwa. Allah alikuwa ametokwa na machozi. Ni kweli Allah ametokwa na machozi, ana sifa ya Mungu ama ni mwanadamu analia? Karibu. Nafikiri tumeweka peupe, watu wameona. Sasa enda ukajikoroge huko.
Aya aliyosoma, ndugu zangu Waislamu wanaonisikiza katika ulimwengu huu, si hiyo aliyosoma, hii kitabu alichosoma huyo si katika aya ya Qur'ani. Manake mwenye angesema katika Qur'ani sura fulani aya fulani. Qur'ani ina juzuu 30 vile ambavyo Waislamu wanaelewa ulimwengu mzima, na vile aya ni 100, yani sura ni 114. Na aya hajaitoa, amesoma kutoka kitabu ambacho yeye mwenyewe anakijua ni kitabu gani. Japokuwa mimi nikiwa Muislamu na utetea Uislamu kwamba Ukristo ni dini ambayo ni mayatima, kwanza hawana Mungu na wako na ratiba ya miungu waungu watatu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu wao kwanza ndiye alitokwa na machozi usiku moja, na mimi namueleza kwenye andiko katika Biblia ambapo aya ipo na kitabu kiko Biblia. Nisome katika kitabu cha Yohana, soma katika kitabu cha Yohana 11. Mungu wao kwanza, manaki Mungu wao moja kwa moja alitoka na machozi. Je, kama huyu ni Mungu alitoka na machozi, je huyu Mungu si binadamu tu?
11
Yohana 11 umefungua. Yohana 11 aya 35 inasemaje?
na 35 inasema hivi: Yesu akalia machozi,
Yaani kwanza ni full stop. Kwanza Yesu huyu ni Mungu mwana akalia machozi, lakini kitabu alichosoma hakusema kwamba katika Qur'ani sura aya fulani ama sura fulani aya fulani. Yeye alisoma tu, akuja na kitabu akasema ulimwengu chini Mungu wenu anatoka na macho yake si nini. Sasa aya haijasema hivyo. Hicho ni kitabu ambacho yeye mwenyewe anakijua. Ni kitabu cha labda wale si mahali alipokitoa, mimi sijui. Lakini Mungu wao analia machozi.
hoja ni kugonjeka.
Kitu ya kwanza, Musa ameshindwa na kuelewa ya kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya na sababu nusuru ya aya. Muhammad aliteremshiwa aya na akapewa sababu ya hiyo aya kushuka. Kwa hivyo wakati Allah alipogojeka macho ndiyo sababu hiyo ya hiyo sababu nusuru. Sasa nataka nikutolee sasa andiko ambaye Allah anasema hakika mimi ni mgonjwa. Ndiyo sababu nusuru nasema alikuwa amegojeka macho 37:88 Qur'ani. Soma hiyo.
37:88
87 37 37 89. Unasemaje?
Inasema hivi, akasema hakika hakika mimi ni mgonjwa.
Hey. Akasemaje? Ati? Hey. Ni nani? Basi. Kwa hivyo hiyo ndio sababu nzuri ya hiyo. Sasa Musa kuja utuambie, funika sasa hiyo. Musa kuja utuambie hiyo Mungu ana hiyo sifa ya kugojeka, hakika mimi ni mgonjwa. Sababu nzuri kasema ni macho alikuwa amegojeka mpaka anatoa machozi. Karibu.
Asante sana mwalimu wangu.
Si kulia.
Karibu. Maana umeuliza Qurani, sasa umepewa Qurani.
Karibu.
Karibu uelezee umma.
Jibu swali hapo.
Naam, ametoa aya kwamba kwa hakika mimi ni mgonjwa ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Ah, sawa. Qur'ani haisomi kama Biblia jameni. 37 37 ngapi? 87 37 87 ama ngapi?
89.
37 89.
Tusome.
Aya, hebu kwa ajili ya wasikilizaji ufafanuzi wa hiyo aya katika tafsiri ya Barwani.
Fafanuzi wa hii aya.
Kuna sababu yake kuna watu waliosema hakika mimi ni mgonjwa. Watu walikuwa wanasema hivi.
Hiyo ni verse inataka baruani.
Acha tupate baruani.
Yaani unataka kulinganisha Mungu wa Waislamu na Mungu wa Kristo ati ni mgonjwa, ati ni binadamu. Mungu wa Waislamu hawezi kuwa mgonjwa. Hebu tusoma ufafanuzi wa hiyo aya katika 37 89 hiyo Qur'an. Je, ulimwengu usikie.
Ndio hii.
Ina fafanuzi wake. Anasema hivi: akajihofia nafsi yake asiwe ana upotovu na maradhi ya itikadi.
Ndio.
Basi.
Ni
Hivyo
Ni hivyo imeisha.
Aha.
huyo ndiye anaelezea vizuri kwamba unamkataa.
Aha.
Huyo ndiye anaelezea vizuri ya kwamba Allah alikuwa mgonjwa macho mpaka anatoa machozi.
Aha.
Sasa Musa, angalia kule kwenye TV.
angalia kamera. Kamera. Unyoroshwe tu vizuri.
Aha.
Sasa mimi nataka sasa tukue hapa moja kwa moja. Musa, Allah ni mgonjwa. Na anasema hakika mimi ni mgonjwa. Qur'ani ni ya Allah ama si ya Allah?
Qur'ani ya Allah.
Na Allah anasema mimi ni nini?
Songeni hapa walimu. Songa pande.
Anasema mimi ni nini?
Ni mgonjwa.
Waliosema hayo.
Songa hapa sawa.
Qur'ani ni maneno ya nani?
Qur'ani ni maneno ya Allah.
Anasema hakika mimi ni nani?
Waliosema hayo siamini kama Allah aliyosema hivyo kweli.
Haya, pale katika ile Qur'ani ambayo tumesoma tafsiri ya Mayunga imesema Mwenyezi Mungu alikuwa mgonjwa wa macho mpaka malaika wakaenda kumuona, na akapeana hadithi gani ametoa? Wewe na ule Mayunga, nani anaongea uongo?
39 hiyo umesoma? Hebu somea 30 na hebu soma 38 na 5 kitu kitamka mpaka hapo. Ndipo tuelewe ni kitu gani kinakusudiwa hapo.
Alipomjia Mola wake
Maana huwezi soma Biblia Qur'ani kama Biblia.
Sasa Musa, soma.
Hebu soma 35 85 hiyo.
aliwaambia baba yake na alimwambia baba yake.
Oh, kwa hivyo hiki ni kisa kingine tofauti. Endelea.
Subiri, tukirudi 80 anasema kwamba alipomjia Mola wake mlezi kwa moyo mzima, Mola wake mlezi.
Alipomjia Mola wake mlezi.
Sasa kwa hiyo tunazungumzia kisa cha Mwenyezi Mungu.
Maana kuna mtu ambaye anakusudiwa hapa.
Nafikiri hiyo utaenda kufanyia research kwa nyumba, si hapa. Hiyo weka kwa kitabu yako, utafanya research baadaye.
Yaani hiki ni kisa cha Nabii Ibrahim.
Sasa mimi niko na swali nataka kuuliza.
Hicho ni kisa cha Nabii Ibrahim.
Haya, swali unaulizwa swali nyingine.
Haya, swali mimi nauliza Musa.
Jamani, mjane kweli mwenyewe.
238 Qur'an. Sasa kuja hapa uanze kurukaruka hiyo na rukaruka hapa. 238 Qur'an. Qur'ani 2138. Musa 238 Qur'an. 238 Qur'an. Hapa inasema huko ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu. Ni nani aliye bora kwa kupaka rangi kuliko Mwenyezi Mungu? Na sisi ni wenye kumwabudu yeye tu. Sasa mimi nauliza swali, huyo Mungu wenu ambaye anapaka rangi huwa anapaka rangi wapi?
Ni anaunda pencil ukaongeza hii. Haya, nakukaribisha Mwalimu Musa. Hapa ni swali limeeleweka vizuri. Kwanza ukumbuke kwa fundisho mwanzo tuliona mwalimu Mungu wako akitengeneza kalamu.
Kalamu.
Kama mimi nataka kuelewa kabisa, ndio utatuelezea ni hizi kalamu anapaka rangi ama ni wapi kulikuwa kunapakwa rangi. Karibu sana. Haya, sasa zinasomwa kwa Qurani, umesema hadithi, lakini naomba
Na hii Qur'ani, asije akasema oh, unajua hiyo ni Qur'ani, nimesoma basi shika hii Qur'ani.
Kuja naye usome na utafsiri.
238 ndio nimesoma. Shika naye simama, utuambie anapaka rangi wapi? Ndio hii hapa.
Kama ni ya ground au ya Tura code, wasikilizaji waweze kuelewa.
Nenda hapa. Tunakungoja kule. Tunakungoja kule, jibu hiyo alafu uulize swali yako. Uulize maswali mbili.
Karibu Musa, muda wako nishaanza kuhesabu.
Ni mbili.
238 Qur'an.
Ah.
Soma soma.
Ah, wewe shika shika. Swali jepesi.
Angalia pande hii kwa kamera.
Swali jepesi. Swali jepesi, hakuna kitu hapo.
Unapigia imamu simu ama vipi?
Hapa ni mke wangu.
Oh, sawa. Ataweza hii andiko
Mke ungempigia baadaye ukijibu swali alafu mpigie.
ama anaandiko anajibu?
Unaomba mke simu
Hata mpiga na Safaricom, achana na Safaricom. Safaricom sisi sina shida. Sasa yaani huu ndio mfilisiko mkubwa sana. Kumbe ndacho unafilisika. Aya hiyo 238 hajaifahamu. Hiyo aya inaongea kuhusu Uislamu. Na wewe umepinga Uislamu. Hiyo aya inaongea kuhusu Uislamu. Nilisoma zamani kabla hujazaliwa, hata ulikuwa mtoto mdogo sana. Yaani hiyo aya 238 hiyo inaongelea, hiyo inahusu Uislamu.
Musa, naomba nirudie andiko. Na naomba kidogo.
Aya Musa,
Naomba na ngoja kidogo, hapana. Naomba hebu sikiliza eh. Huko ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu.
Kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu wewe unajua.
Nani?
Mama Ali. Wa alaikum salam, kwenye mjadala na watu wa Sabato wapinzani wetu, wacha kidogo nitakupigia baadaye inshallah. Basi. Tabu. Sasa wacha ushatoa haya yako.
Haya, naomba nirudie andiko. Hapana, nataka nisome watu wasikie.
wacha isomwe irudiwe, alafu ujibu aya.
Hapa hakuna ujanja.
Aha.
Kitaeleweka tu.
Hata mimi kama nitakuja nitumie ujanja, unisimamishe hapo urudie haya. Haya, Musa inasema hivi. Huko ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio?
Ni nani aliye bora kwa kupaka rangi kuliko Mwenyezi Mungu?
Kupaka rangi huko ambako kumeelezwa kwa maelezo hayo ni kuhusu Uislamu.
Haya.
Kwa sababu wewe ni kipofu, huwezi jua. Funga hii Biblia. Uisome kwa usome ieleweke vizuri katika ulimwengu mzima. Sasa bwana msomaji Tornado, nisomee katika tafsiri ya Farsi. Nilisoma zamani tangu 82 wakati Kenya ilipopinduliwa.
Oh, nenda kwa hiyo kitabu usome.
Zamani 89 tulisoma hiyo aya. Qur'ani 238. Hiyo aya
Kwa Kiarabu hakuna pambo, hakuna.
hiyo aya hiyo tafsiri ya Farsi 238. Hiyo aya inahusu Uislamu na yeye anapinga Uislamu. Ndio huko ni kupakwa rangi. Hebu soma ileweke.
2.
238. Hiyo aya inahusu Uislamu. Na huyu jamaa ni adui wa Uislamu.
Haya, turudi pale katika
Amekala hapa juu.
Na 8.
238.
Inasemaje?
Wanachangia
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu jameni, ulimwengu unanisikiza vizuri. Jamaa alisema kwamba kupaka rangi, kule kupaka rangi ni mambo ya yani ni mifano ambayo inapigwa pale ndio Uislamu. Maliza, Uislamu ni nini? Rudia ndiko. Uislamu ni Uislamu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, ndio
alilotupambia
alilotupambia kama watu kama sisi, ndio tukitembea kila mahali, bwana Muislamu, hata tukiwa kule Turi, Muislamu kuja hapa, ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Endelea.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu. Yaani ndio hiyo sasa, lakini dunia nzima hakuna mahali Mungu anasema kwamba kuweni nyinyi wa Kristo. Hakuna, labda iliko leo. Hakuna mahali Mungu amesema kuweni na nyinyi wa Kristo, hakuna. Isipokuwa Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, na kule kupaka rangi ni kuhusu Uislamu. Lakini jamaa ni kipofu elimu. Qur'an inasema kama Biblia. Ndugu yangu nimeshajibu
Kidogo Musa.
Ujanja wa wahadhiri.
Katika hii Farsi ameweka jina Uislamu kwa mabano. Kama wewe ni mkweli na unamwogopa Mwenyezi Mungu, unapopata jina ambalo liko kwenye mabano katika Qur'ani, Linakuwa kwenye asili ya Kiarabu ama limeongezwa?
Ni msaada wa ile aya.
Limeongezwa ama liko katika?
Ni msaada hata katika Biblia pia
Sijakataa kwa kabla neno kwa Biblia.
maana Biblia hata katika 4:2 Yohana kuna
Ngoja kidogo. Mimi sijakataa, lakini nataka kwanza mimi nitakapofika kwenye
sikatai mabano katika Qur'ani ni maneno ambayo ni ya msaada
yenye katika Kiarabu hakuna.
ya katika naam.
Ngoja kidogo. Katika Kiarabu lile jina hakuna.
Naam.
Si ni kweli? Mtu ambaye anatafsiri ndiye ameongeza. Si ni kweli?
Mtu ambaye anatafsiri ndiye ameongeza.
Si ni kweli? Kwa hivyo Farisi ameongeza neno ambaye haliko kwenye Qur'ani.
Ameleta msaada wake na
Yeye ameleta msaada wake, lakini kwa Qur'ani hakuna.
ni mwanachuoni wa Kiislamu ama si mwanachuoni wa Kiislamu?
Sijakataa ni mwanachuoni.
Na Qur'ani yenyewe inatueleza tukubaliane wanavyoni ama tuwakatae.
Huyo mwanachuoni,
Qur'ani ngapi?
kabla hujaenda huko usikimbie.
Ne.
Mwanadamu hakuna aliye mkamilifu kama Mungu.
Na katika Qur'ani sisi imani yetu ni kwenye Qur'ani.
Sijakataa.
Ndio.
Nauliza hivi, wewe kama Musa, maneno ambayo yamewekwa na mwanachuoni ni yote unakubali?
Ndio ndio. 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 Qur'ani inanikubali.
Kwa hivyo ikisomwa yoyote unakubali? Ya mwanachuoni nikisoma yote hapa utakubali?
No?
Ama nikusomea ingine niwe kama utakataa? Nisome.
Soma.
Haya, 6:41.
Haya.
Sasa hii ni kwa sababu wewe unasema wanachuoni.
Mwanachuoni ameeleza haya ambayo
Haya, inasema hivi. Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu, kuliko hawa Waislamu wa siku hizi.
Kama wewe ni wa siku gani?
Mimi wa siku hizi,
Wanaomba mizimu na makaburi.
Waislamu wa siku hizi wanaomba mizimu na makaburi.
Na wewe ni wa siku gani
Mimi ni wa siku hizi, sasa zama hizi.
ambao unaomba mizimu na yeah.
Fazi anatueleza vizuri, hiyo haya haina shida, si changamoto kwako. Usione kama hiyo nyundo. Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi, baadhi yao kuna
Hapana, usiongeze baadhi.
Hapa hakuna
Hapa inasema kuliko hawa Waislamu wa zama hii.
wa zama hizi
Kwa hivyo Waislamu wa zama hizi ni wawili ama ni wengi?
wengi na makaburi.
Wanaomba mizimu na, kwa hivyo Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi, si ndio? Na wewe ni Muislamu wa zama
Ndio mimi
si wewe ni Muislamu wa zama hizi?
ni Muislamu wa zama hizi.
Wanaomba mizimu na makaburi.
Kunao Waislamu wana
Hapa hakuna hiyo, kunao wewe ndio unaongeza
ili uelewe, sikiza, ili uelewe, yani ufasi anaeleza vizuri, mwanachuoni ndiye alikuwa kadhi mkuu, ni kadhi ndio
kuliko. Sijakataa. Sasa anasema kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
anajua ni ukweli. Hata kuna hata Wakristo wa zama hizi,
Waislamu wa zama, hajasema baadhi ya Waislamu, amesema Waislamu wa zama hii.
hata kuna Wakristo vile vile
Sijakataa, tutaenda kwa Wakristo baadaye. Andiko hili linasema kuliko hawa Waislamu wa zama wanaomba mizimu na makaburi.
wa zama hizi mwana makaburi.
Kwa hivyo Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi, si ni kweli? Si ni kweli kulingana na hii?
Ni kweli kulingana hiyo mwazama hizi.
Na wewe ni Muislamu wa zama gani ambao wanaomba mizimu na
Hebu sikiza, ambao naomba nini? Waislamu kuna Muislamu Qur'ani anasema kwamba je, Muislamu aliye wa kweli utafananisha na yule ambaye ni fasiki 32:1. Sikiza hivyo.
32
Ni kama sikosei.
32.
32:18 kama sikosei basi. Basi.
Aya, 32:18. Waislamu wa kweli walikuwa wa zamani, si wa zama hizi.
Si wa zama hizi.
32 32:18.
18. Hii tu fasi yako hiyo.
Sasa tafadhali hapa kitaeleweka sasa. Hapa mimi na wewe hapa.
hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa.
Pata
32:18.
inasemaje?
Inasema hivi. Je, Muislamu kamili
Je, Muislamu kamili
atakuwa sawa na yule aliyefisiki?
fasiki?
Hafasiki.
Je, Muislamu wa kweli atakuwa sawa na yule fasiki? Kwa fasiki ni yule mtu mwingine mbaya. Ndio.
Hawawi sawa.
Bi maana kwamba kuna mwile Muislamu ndio aya inaeleza ile aya ile nyingine.
Kwa undani ya kule kwa
Ya kule. Kwa hivyo ile inasema Waislamu, kuna Waislamu wa kweli na kuna wengine ambao ni nini?
ameeleza ametoa kwenye maelezo, ameeleza kwenye maelezo
Fasiki, si ndio? Na kuna Waislamu wa kweli na kuna Waislamu fasiki, si ni kweli?
ndio fasi,
Sasa ile kitu ambayo mimi nakuuliza, Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
ndio. Ndio wanaomba makaburi na mizimu na wa zama hizi.
Na majini. Wa zama hii, wewe uko zama za kale ama zama hizi?
Mimi ni katika zama hizi.
Ambao wamehesabiwa na wanaomba nini?
Baadhi ya wenzangu
Haijasema baadhi. Baadhi ni wewe unaweka. Pale imesema Waislamu wa zama hizi. Haya, sasa turudi katika swali. Tuende katika swali sasa.
okay, naam.
Swali yako ambayo niliuliza
Hebu soma 8:2 kwa Qur'ani hiyo hiyo tusikie.
8:2, bado hata tukienda huko chini tena iko na maneno mengine. 8:2, wacha nikusomee. Uone, alafu nikusomee huko kwa maelezo nione utaenda wapi. Haya, 8:2.
Ama tatu. 8:2.
Ni 8:2, hujakosea. Ila sasa hii Qur'ani iko na kitu inaitwa mgongano. Huku inasema hiki kuna hii.
Biblia tukiingilia mgongano utatoroka nje.
Haya, inasema hivi, hakika walioamini kweli kweli
Hakika walioamini kweli kweli
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
ni wale ambao Mwenyezi Mungu anapotajwa nyoyo zao zinajaa hofu,
wanaposomewa aya zake huwazidishia imani
aya zake ziko tunasoma zinawazidia imani
na kumtegemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mizimu
na wanamtegemea Mola wao tu. Ndio basi hao hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani kama vile adadai huyu jamaa, wala makaburi.
wala mpango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
Kama sasa
Kwa hivyo hii aya inasema wale wenye kuamini vizuri hawaamini nini?
hawa nimeamini mambo kama haya.
Na akarudi akasema Waislamu wa zama hizi ndio wanaamini nini?
Ametoka kwenye maelezo pale ya maelezo yake, anafafanua hiyo aya.
Ndio nasema hiyo ndio ilituleta pale. Wewe maana ulisema ufafanuzi uko sawa. Kwa hivyo ufafanuzi maana ni wa mwandishi. Umesema amefanya utafiti wake akaona Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
Kwa zama hizi mizimu.
Kwa hivyo wale ambao walikuwa hawaabudu mizimu ni wa zamani?
Zile zingine.
Ni wa zamani? Ni wa zamani, sawa eh?
Ndio.
Lakini wa zama hizi wanaomba nini?
Ndio. Kuna wengi, kuna wengine, kuna baadhi yao wanaomba mizimu.
Wanaomba nini? Baadhi ni wewe unaweka hapa, hakuna ama kuna baadhi. Wacha nisome 6:41 nione baadhi. Ndio hii 6:41 hapa. Hapo kuna baadhi. Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Kuna baadhi ama ni Waislamu wa zama hizi?
Hakuna baadhi.
Si ni wewe unaweka baadhi? Ni Waislamu wa zama hii?
Baadhi inaingia wapi? Inaingia katika hii 8:2 kwamba
8:2 ni ya kwamba wale ambao wanaamini hawatumii mizimu.
hapa ni maelezo ya huyu shekhe aliposoma kama yenyewe 49, yani 49 nasemaje hapo?
Mimi aya ni wewe ulikataa aya ukakubali maelezo ya waandishi. Sasa usiyakatae. Ukiyakataa sasa turudi katika ile 238. Maana ile 238 Uislamu umeongezwa. Hauko katika aya. Umeongezwa. Unakubaliana mimi huyu shehe katika 238 ni kuongeza ameongeza jina Uislamu? Unakubaliana mimi?
Amefafanua.
Unajua kusoma Kiarabu? Unajua kusoma Kiarabu?
Wachana kira hata kila maana hapo.
Nauliza hivi, maana Qur'ani inasema iliteremshwa kwa Kiarabu ili mfahamu. Kama hujui Kiarabu ufahamu Qur'ani. Wewe unajua Qur'ani?
Najua kiasi kidogo. Sasa
Nauliza, unajua Qur'ani? Unajua Kiarabu?
na kileo kidogo, lakini japo
Ngoja kidogo. Unajua Kiarabu?
fanya hivi
Unajua Kiarabu? Kama unajua Kiarabu naomba unitolee jina Uislamu hapa. Kuna jina Uislamu hapa?
hakuna, hata nikiangalia macho yangu haoni vizuri, lakini ni
Hakuna jina Uislamu. Lakini hapa katika hapa ni nini?
unaona anajaribu kufafanua tu.
Ninasema hili jina Uislamu ni pabo. Hili jina Uislamu hapa hakuna. Yeye ndiye ameweka, si ni kweli? Si ni kweli Musa? Ni vizuri kukubali kweli. Ameweka, si ameongeza.
Ndio.
Sasa huyu hawekagi ujanja huyu. Unaona huyu?
Mwenye kutegemewa
Huyu ni mwenye kutegemewa maana haweki ujanja. Unaona? 238. 238. Huko ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu. Kupaka nini?
rangi kwa Mwenyezi Mungu
Kwa nani? Nani aliye bora kwa wakupaka rangi kuliko Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Mungu anapaka nini?
napaka rangi.
Anapaka wapi? Anapaka wapi? Ama anawapaka nini Waislamu?
Hebu soma maelezo yake hapo chini.
Maelezo yake. Waambie hakika Mwenyezi Mungu anatuogoa sisi kwa uogofu.
Basi huu ni ule uongofu.
Oh, kwa hivyo kupaka rangi ni uogofu.
Yaani uongofu.
Asante, tumemaliza. Swali lingine nauliza.
Mpaka hadi ni wokovu basi. Haya, uliza swali wewe sasa.
Mimi sasa nauliza swali.
Wewe unauliza swali, manake katika majibu yako nitarajia uweze kutusaidia pia penso zilipotengenezwa zilipakwa rangi ama ziliachwa hivi hivi.
Swali langu swali lipo hapa.
Leta swali.
Ukristo nisema ni dini ambayo ni japo ni dini, lakini mayatima hawana Mungu. Na kama wana Mungu, Mungu wao anatiliwa shaka, anatiliwa shaka. Kwa nini Mungu wa Wakristo anatiliwa shaka? Msomaji wa Biblia, msomaji wangu Sheikh Tornado, nisomee katika hii mtaweza kweli, wacha nyinyi walimu mko hapo mtasaidiana. Wacha niulize watu mtasaidiana tu, manake mko hapa wengi.
Uliza.
Haya. Mungu wa Kiislamu, kwanza tuangalie kwa Qur'an kwanza, ndipo niulize swali. 17:32 Qur'ani. Sura Bani Israil. Hebu tusome hiyo hapo, alafu nirudi kwa Biblia niulize swali. Qur'ani sura 17 ya 32.
Sura.
Sura ya 17 aya yake ni 32. Mwenyezi Mungu yaani Mungu wa Kiislamu, Mungu ambaye ni wa Qur'ani anakataza jambo hapo. Anasemaje?
Wala msikaribie zinaa,
Mungu wa Kiislamu ama Mungu wa Qur'ani anakataza yani zinaa. Zinaa ni usherati. Na hakika
hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa.
hiyo zinaa ni uchafu mkubwa na ni kitu kibaya zaidi. Sasa Mungu wa Kiislamu anakataza zinaa. Jaribu sasa anajaribu kuangalia mitambo yake. Mungu, yani Mungu wa Qur'ani, yani anakataza zinaa, ni usherati, ni kitu kibaya zaidi. Lakini kwa sababu mimi Musa natilia shaka huu Kristo, kwa sababu gani? Mungu wake ni malaya, kwanza ni kahaba. Hebu nisomee katika kitabu cha kitabu gani? Kitabu cha, hebu nisomee katika Isaya 23 aya yake ya 17. Mungu wa Kristo ni malaya, ni kahaba na ni kahaba mambo na zinaa. Sasa huyu ni Mungu ambaye sio kweli. Na ndio hiyo ndio mada ambayo tulikuwa nayo hapa kwamba Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani, Mungu gani ni wa ukweli? Lakini Mungu wa Qur'ani anakataza watu zinaa, kwamba watu wasikaribie zinaa. Yaani lugha nyingine kusoma kama hiyo Qur'an Kiarabu kidogo inasema yani usikaribie, yani usikaribie nini zinaa? Acha nayo. Sasa hebu tusome katika Biblia inasemaje? Huu Mungu wa Kristo ni kahaba au si kahaba? Na kama ni kahaba vipi ndugu jamaa? Hebu soma 27 23:17 Isaya inasemaje?
23:17
Mungu wenu ni kahaba, ni malaya.
inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70, mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Na tena itakuwa yani mambo yajayo misho ya miaka 70. Ndio Bwana, yani Bwana katika herufi kubwa ndani ya Biblia huwa inajulikana kwamba ni Mungu ambaye ni aliumba mbingu na nchi. Bwana ataizuru nchi ya Tiro, ndio,
naye atarudi apate ujira wake, atafanya
na atarudi afanye nini?
apate ujira wake,
Na atarudi apate ujira wake, anapata mshahara wake, ndio.
atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Atafanya ukahaba, atafanya umalaya, yani ukahaba na falme zote za ulimwengu. Sasa swali langu ni je, Mungu wenu kama ni wa kweli anaweza fanya umalaya? Mwalimu, kuja ujibu hiyo swali.
Mimi kwanza nashukuru ni kwa sababu ya kuingia katika hizo viwanja. Hizo viwanja ndivyo nilikuwa nimeshindwa tutachezea pande gani, maana nilitaka sana kuingia katika viwanja hivyo, lakini asante kwa sababu umeingia mwenyewe. Kwa hivyo nafikiri sasa uwanja umekuwa mpana na utachezeka vizuri. Kitu ya kwanza naomba andiko hilo tulirudie, tulisome. Baada ya kulirudia tulisome, unakaribia tu hapo. Msomaji karibia pale kwa Musa, ama Musa akuje hapa ili andiko tulisome na yeye vile lilivyo. Soma.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70,
Haya, Musa, itakuwa mwisho wa miaka 70.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
naye atarudi apate ujira wake.
Naye sasa kwa mujibu wa Musa sasa si Tiro, ni Bwana. Bwana ndiye atarudi apate ujira wake. Bwana sasa.
Lakini kwa mujibu wa hiyo andiko si Bwana, ni Tiro. Atarudi apate ujira wake. Tuende. Tutaenda tu, wewe usiwe na haraka. Pole pole, usikaribia hapa. Hakuna haraka. Karibia hapa. Atafanya
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia,
kwa mujibu wa Biblia hapo ni Tiro atakayefanya ukahaba, lakini kwa mujibu wako ni Bwana. Tuendelee.
na biashara yake
Na biashara yake sasa huyo Bwana
na ujira wake
na ujira wake huyo Bwana
utakuwa wakfu kwa Bwana.
kwa nani? Sasa kama ni Bwana basi hii ujira wake utakuwa wokovu kwa Bwana. Ni Bwana yupi? Na wokovu utakuwa kwa Bwana yupi?
Wakfu.
Wokovu utakuwa kwa Bwana yupi? Kwa hiyo ile kitu mimi nataka ujue ni ya kwamba hiyo andiko halihusu Bwana. Statement inakuja inaleta kwa Tiro, na Tiro ndiye atakuja afanye ukahaba na ujira wake utakuwa wokovu kwa Bwana. Mwalimu wangu, soma 23 kuanzia 1, halafu kuje Musa. Karibia hapo, usiwe na wasiwasi.
Ufunuo juu ya Tiro.
Ufunuo juu ya nini? Kwa hivyo hiyo sura inamhusu nani?
Tiro. Tiro.
Tiro, eh? Sasa ili tuweze kujua, maana Musa hapa anaona ni 23. Isaya 23 mstari wa 10 na ngapi? Isaya 23 mstari wa 17. Si ni kweli? Haya, mimi unajua Kiingereza?
Kabisa.
And he shall come, and it shall come to pass after the end of 70 years that the Lord will visit Tyre, and she shall turn to her, si ndio eh? And shall commit fornication, si ndio? Sasa mimi nataka nikuulize, she inatumika kwa Mungu?
Shi inatumika kwa kama nchi bado.
She haiwezi tumika kwa Mungu.
Lakini Mungu hapana.
Kwa hivyo statement ambayo inakuja hapa she shall turn itakuwa ni Mungu ama ni Tiro?
Hiyo yenyewe sasa ni nchi.
Ni nchi.
Naam.
Kwa hivyo hii statement ambayo itapata ukahaba haimuhusu Mungu, inahusu nini?
Na kwa mujibu wa Kiswahili ina
Tunaona hata Kiswahili tunasoma tu. Kwa hapa tunaelewana ya kwamba Kisungu si Bwana. Si ni kweli?
Kizungu si Bwana.
Haya basi sasa tukuje. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70. Hapa kuna nini? Kuna koma eh?
Kuna koma.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro. Kuna nini?
Kuna koma.
Naye atarudi apate ujira wake. Hapa tulikuwa tumeacha nani? Hapa ndio tuendelee na hii statement. Maana koma inasema statement inaendelea.
Inaendelea ndio.
Lakini tulikuwa tumetulia. Sasa tulikuwa tumeacha nani hapa? Bwana ama Tiro?
Tiro.
Kwa hivyo statement itaendelea ya Tiro ama ya Bwana?
Sasa 70 hapo ni Tiro.
Ndio nasema hivi, hapa statement itakayoendelea, maana imesema koma, tulia. Alafu ukiamka utaendelea na mahali umeachia.
Mbele hapo sasa.
Si ndio? Kwa hivyo naye itarudi huku ama hapa iliachia?
Itaenda mbele tu.
Itaachia, itaanzia hapa ilianzia.
Ita.
Naye atarudi. Kwa hivyo huyu sinaona hapa ni capital letter T. Kwa hivyo naye atarudi, si ni Tiro?
Aha.
Si ndio eh?
Aha.
Naye atarudi apate ujira wa, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za nini?
Aha. Za ulimwengu.
Za ulimwengu juu ya dunia yote.
Aha.
Kwa hivyo yule atakayerudi apate ujira wake ni Tiro. Kama wewe ni mkweli. Unaona? Lakini watu ambao wanatumia andiko hili wanatumia kwa ujanja, wanaruka huyu, wanarudi huku nyuma. Na hakuna statement ya inasomwa hivyo hata kwa gazeti.
Na pale na
Ni hiyo hiyo tu hata hapa hata hii. Hata hii Biblia, si ati ya kwamba kuna tofauti. 27:17, 23:17. Inasema hivi, hata itakuwa mwisho wa miaka 70, koma, Bwana ataizuru nchi ya Tiro, koma.
Koma. Koma.
Hapa hii koma inasema tupumzike.
Tupumzike ndio.
Tukiendelea tutaanzia hapa tulimalizia.
Aha.
Sasa tukiendelea nini?
Hapana, sisi tayari tuanzie hapo. Acha.
Hapana, naomba hivi. Huyu mwenye tumetaja hapa ni nani?
Ah. Nchi ya Tiro ndio.
Si ndio? Kwani hapa
Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
ataizuru nchi ya Tiro.
Hiyo koma sasa
Sawa eh? Hii koma tunatulia.
ataizuru nchi ya Tiro koma naye naye ni huyu Bwana sasa.
Ehe, atarudi? Hapana. Ngoja kidogo, tutaendelea tu kama ni Bwana.
Inna lillahi.
Haya, tuweke Bwana basi. Tuweke Bwana.
Kumbe ni kiraka.
Basi tuweke Bwana. Mimi nataka tuweke Bwana hapo.
Maana muktadha ni Bwana, muktadha ajenda kubwa.
Sikatai. Nasema tuweke Bwana basi. Bwana sasa ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi
Bwana atairudi, ataizuru ndio naye nani huyo naye?
Tiro.
Sio tu sasa.
Ni nani?
Bwana ataizuru nchi ya Tiro, Naye atarudi
Apate ujira wake.
apate ujira wake.
Kwa mujibu wangu mimi nasema ni Tiro, na kwa mujibu wako unasema ni Bwana.
Mimi ni Bwana.
Haya, tuendelee basi. Sasa tukiendelea chini, kuna mtu kati yangu na wewe atajulikana muongo. Tukiendelea chini. Tuendelee.
Hiyo tu 17 hiyo.
Tutaendelea mpaka chini statement.
Hakuna kingine, hakuna hiyo tu 17.
Tuendelee. Ngoja kidogo. Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake,
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote
atafanya ukahaba na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
juu ya uso wa dunia, na biashara yake, ngoja usipotee.
Full stop.
Na biashara yake, huyu biashara yake ni nani?
Ni Bwana huyo.
Ni Bwana. Na ujira wake nani?
Ni Bwana bado.
Utakuwa wokovu kwa Bwana.
Kwa sasa unaona amechanganyikiwa huyu bwana wenu.
Kati ya wewe nani amechanganyikiwa? Maana huyu. Sasa unajua hata ukihubiri na utake kuhubiria watu, hubiri na ukweli.
Na
Sawa eh? Hapa tukikuja hapa inasema ufunuo juu ya nini?
Ufunuo juu ya Tiro.
Kwa hivyo hii statement ya hapa inazungumzia nani? Bwana ama Tiro?
Testament inazungumzia Tiro.
Basi
Na kwenye aya 17 inasema Bwana ataizuru nchi ya nchi.
mimi sijakataa. Sasa tufanye hivi.
Bwana.
Hapa tumepata wokovu wake.
Yaani wakfu wake, wakfu wake.
Wakfu. Biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana.
Ndio.
Kwa hivyo Tiro, hizi vitu biashara na ujira wake utakuwa wakfu kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa hivyo ni
Na Bwana ambaye atazuru nchi ya Tiro ni Bwana gani?
Bwana. Hapa kuna statement, kuna majina mawili ambayo nataka uyaelewe. Hata itakuwa ngoja kidogo.
Kwani nchi ile inaitwa Bwana tena?
Sasa Tiro, si inafananishwa na shetani. Tiro nikusomee.
Ya Tiro na Sidoni
Inafananishwa na shetani. Kwa hivyo hata 34 na Ezekieli ndio hii hapa.
12. Hata Yesu alienda kupande za Sidoni.
Unaona hii 38 inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu na nchi ya Gogu na Magogu, Lusi na Mesheki, tabiri ukatabiri juu yake useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako Gogu mkuu wa Roshi. Unaona eh? Tuende 10 na ngapi? 14. Gogu na Gogu 28, 38, 28. Nitakuangalilia ambaye Tiro inafananishwa na shetani. Kwa hivyo yule atakayefanya ukahaba si Bwana, ni Tiro, na Tiro inafananishwa na shetani. Saa hii tunakuangalilia tu, saa hii tu dakika moja. Nani alikuwa anauliza swali ya pili?
Ni wewe umuulize swali.
Ni mimi niulize Musa. Haya, Musa.
Mada ni hiyo tu.
Musa, kuja nikuulize swali sasa.
Mada ni hiyo tu.
Ni hiyo hiyo tu.
Mada ni kuhusu uungu wa Biblia.
Hatuendi mahali pengine, ni hapo hapo tu. Sasa mimi nakuuliza swali. Naomba unisaidie Qur'an 92 mstari wa kwanza na watatu.
Mimi ndisoma 92 mstari wa kwanza na watatu.
92 inasema hivi: na hapa kwa usiku ufunikapo giza,
Nasemaje? Huyu hapana anaongea pale ni nani Musa?
Mwenyezi Mungu.
Anaapa kwa usiku. Tuende.
na kwa mchana
Na huyo Mwenyezi Mungu anaapa kwa mchana uangaza.
Anga zako.
uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Musa, huyu Mungu anaapa kwa aliye umba kiume na kike. Kwa nini huyu Mungu anaapa kwa aliyeumba kiume na kike? Musa.
Msomaji, msomee katika hiyo tafsiri ya Barwani aya hiyo upate maelezo yake hapo chini. Kuna vile maelezo. Maanake wanazuoni utakuja hiyo simu yako, ungeweka mahali pako chini.
Nafikiri aya yetu ya Tiro ilikuwa 27. Si 37, ilikuwa 27 Ezekieli.
Haina shida, haina shida. Lakini Bwana ndiye Bwana.
Ya kwamba mwambie Tiro, ewe ukae kwenye miingilio ya bahari, uliye mchuuzi wa watu wa kabila nyingi mpaka visiri vingi, Bwana Mungu asema hivi, wewe Tiro umesema mimi ukamilifu na uzuri. Yaani hiyo inaelezea shetani vile alivyojitukuza. Kwa hivyo Tiro ni shetani, si Bwana, na ndiye atafanya ukahaba, si Bwana. Asoma hiyo maelezo yake.
Wewe ni mjanja bwana.
Maelezo anasema, na hapa kwa usiku kinapoenea kiza chake, na hapa kwa mchana unapozagaa mwangaza wake, na naapa kwa mjuzi aliyeumba viwili viwiliwili.
Ndio.
Anasema hivi, aliyeumba viwili viwili, dume na jike, katika kila vinavyozaliwa.
Naisha.
Mimi nimeuliza swali.
Anaye hapa ni nani? Ndio swali lake.
Nimeuliza anaapa kwa aliyeumba. Kwa nini Allah anaapa kwa aliyeumba? Ndio swali yangu.
Si ni viumbe vyake.
Ana haja kwa aliye, haapi kwa hizo viumbe, anaapa kwa aliyeumba, si kwa hizo viumbe, kwa aliyeumba.
Manake ameapa kwa vitu, sio hiyo.
Ule aliyeumba ni nani? Yeye anaapa kwake. Musa, rudia hiyo 92 verse.
Inasema hivi,
Farisi.
Weka hiyo chini, weka chuma fasi.
anasema naapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Kwa nani? Ndio. Ndio. Allah anaapa kwa aliyeumba kiume na kike.
Kuna sherehe yake hapo chini. Haja weke sherehe.
Sasa unatafuta sherehe tena. Anaapa kwa aliyeumba kiume.
Anaapa.
Allah anaapa kwa aliyeumba. Kwa nini Allah anaapa kwa aliyeumba kama ni yeye aliumba? Tupe majibu Musa.
Hiyo aya yako haina shida yote.
Tujibu, usiende mahali. Jibu useme ya kwamba kwa nini Allah anaapa kwa aliyeumba. Hiyo ndio watu wanangojea jibu hapo.
Aya hiyo ni hapo ni malaika ndiye anaongea.
Oh, kwa hivyo hiyo Qur'ani ni ya malaika.
Kuna sikiza Qur'ani ukiangalia hata katika sura sikiza. Wewe Qur'ani huwezi elewa Qur'ani kikibibilia.
Ukiwa muongo usikuwe mtu wa kusahau. Andiko hilo likianza ulisema ni Mungu.
Sikiza ndani ya Qur'ani, sikiza ndani ya Qur'ani kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu, ripoti nyingi sana malaika anakuja na ndani ya Qur'ani.
Tena umesahau umesema ni malaika. Oh, kwa hivyo ni ripoti ya malaika.
Kuna ripoti
Ah, basi. Hiyo nafikiri msomaji umesikia. Njoo kidogo Musa. Karibu kidogo hapa.
pale Mungu wenu na
Hadithi ya Abu Dahir amesema mtume wa Allah alinijia malaika kutoka kwa Mola wangu akanieleza au akanibashiria kuwa anayekufa katika umma wangu bila kumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi. Nikauliza, hata kama atazini na hata kama ataiba? Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba. Kwa hivyo Allah anasema hata kama ukizini, hata kama ukiiba, lakini umetamka shahada ya la ilaha illa Allah, utaingia wapi?
Muhammad Rasulullah
Muhammad Rasulullah, utaingia wapi?
peponi.
Hata kama utafanyaje? Utazini? Hata kama utazini. Ongea watu wakisikia Musa. Sijaongeza, mimi nataka nikurudishie. Mtume wa Allah alinijia malaika kutoka kwa Mola wangu akanieleza au akanibashiria kuwa anayekufa katika umma wangu bila kumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi. Nikauliza, hata kama atazini na hata kama ataiba? Akajibu, hata kama atazini na hata kama ataiba. Kwa hivyo hata kama mtu amezini na kama ameiba ataingia wapi? Pepo. Kwa hivyo pepo ya Allah kutakuwa na wasinifu na wezi, sawa?
Peponi.
Musa, si ni kweli?
Naam.
Usipite ulimi.
Na sikiza hivi. Hata katika Biblia
Sijauliza Biblia. Mimi nimeuliza hapa kwa hadithi ya mtume iliyo sahihi ya kwamba mtume aliambiwa hata kama mtu akizini ataingia wapi?
hadithi ya peponi.
Ni kweli urongo?
Ni kweli?
Basi Mungu akubariki.
Haya, Musa.
Saa 11 dakika 3.
Nataka kumalizia hapo ndio Musa aweze kwenda, tuweze kwenda.
Haya, nashukuru kwa mkutano umeendelea vizuri, na kesho ikiwezekana tutakuwa na mada nyingine tena. Mada ya leo ambayo tumekuwa tukitazama kati ya Mungu wa Kristo na Mungu wa Uislamu ni yupi ambaye ni Mungu wa kweli. Na nashukuru jinsi walimu wameendesha mada hii ambayo pia mwalimu wa upande wa Kiislamu amekubali ya kwamba hakika kuna baadhi ya mafundisho ambayo ameweza kukiri ya kwamba vitabu zinafundisha kweli. Hata sasa hivi kuna kitabu kimoja ambacho kimesema ya kwamba kuna kitabu kimoja ambayo kimeweza kufundisha hapa maneno ambayo amekiri vizuri akasema ya kwamba ni ya ukweli. So katika mada ya leo ni wewe utaangalia, je, ni njia ipi ya kufuata, maana namhubiri Mungu wa kweli ambaye habahatishwi, Mungu ambaye kwa jina anaitwa Yehova, ambaye ni Mungu wa Kristo. Vitabu hizi zote ambazo mnaziona hapa zinakinzana na kitabu kimoja tu ambacho ni Biblia ambayo haitegemei msaada wa kitabu kingine kiwacho chochote. Lakini namkaribisha mwalimu wetu wa Kiislamu, ni mwalimu mzuri tu wa amani tu. Siku moja atakupatiza, utakuwa mhubiri katika kanisa hili, mhubiri utakayefanya kazi ya Mungu katika njia iliyo salama. Tunawaambia kwa heri, muwe na wakati mwema, mzidi kutazama maandiko kulingana na walimu jinsi wamefundisha. Tutakutana tena kwa wakati mwingine. Barikiweni sana walimu wangu.
Mpe Musa awaambie watu kwa heri tunapoachana.
Mwalimu wangu upande wa Kiislamu Musa, naomba uweze kuambia watu kwa heri tunapoachana. Karibu sana.
Na ndugu zangu Waislamu, vile mnanisikiza, huu mkutano tumemaliza, tumejadiliana vizuri hivyo, na vitabu ambavyo tumesoma ni vitabu vyetu. Hadithi kama inasema jambo, kuna hadithi ambazo ni dhaifu, hizo tunazikataza, lakini hadithi ambazo tumesoma hapa ni hadithi ambazo zimekubalika katika umma wa Kiislamu. Sasa maneno ambayo tumeyasoma ni maneno vile vile ya Qur'an na vile vile Biblia, kitabu chao. Na mkutano kama huu tutakuwa tukifanya kila mara, yani ili ulimwengu uweze kusikia. Na wewe kama una jambo la kuuliza, unaweza kuniuliza kwa namba yangu ya simu, ndio hii, ni 0727 0725 750 487 ama 0725 750
Rudia tena.
Pole pole.
0725 750 187 ama 0786 ama 0786 0786 80 76 78. Hizo ndizo namba zangu za simu kwa mtu ambaye angependa kuniuliza maneno mengine baadaye.
Haya, nafikiri Wakristo mtamuombea Musa, maana Musa anahitajika kwenye ufalme wa Mungu, asije akafa akaingia kaburini akiwa Muislamu. Mungu amjalie neema aweze kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili wakati Yesu atakapokuja Musa awe miongoni watakao mlaki mawinguni. Kila mmoja aweze kubarikiwa. Mungu akitujalia, tutaendelea kufanya mjadala namna hii na wale ambao hatujakubaliana kiimani. God bless you na good night ukiingia usiku. Asante sana. Ni hivyo.